Wakina mama, wakina mama, akina baba, tusikilizaneni. Nimeshatoka kuchimba kaburi, toeni maiti nje, twende tukazike, jua linaenda hili. Tufanyeni haraka yote tukazike, jua linakwenda hili. Toeni maiti nje.
Sawa basi, mimi nimekuelewa, ila naomba kwanza nikae nifikirie, afu nikishafikiria nitakupa jibu, maana kwa sasa hivi siwezi kukupa jibu kwa haraka haraka. Na pia kama unavyoona sasa hivi muda umeshaenda, ni usiku sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niachie nikalale.
Basi sawa. Wewe nenda wahi nyumbani.
Haya, poa.
Sawa baby. Karibu.
Kwa hiyo umeona ufanye malaya wako yani hadharani sasa. Eh? Umeshindwa kufanya ujinga wako sehemu nyingine, unakuja kuwaleta ndani. Kesto, nini ni ambacho niliwahi kukunyima? Nini ni ambacho sijawahi kukupa?
Tulie.
Siwezi kutulia. Siwezi kutulia hata kidogo. Unatembea na kitoto kama kile kweli? Kwa unanizalilisha?
Twende tukaongee basi.
Sitaki kuongelea ndani. Kama umeamua kufanya hapa hadharani, tumalizane hapa hapa. Huwezi kunifanyia hivyo Kesto. Nimeshavurugwa na maisha yangu, eh? Tayari rafiki yangu ameshanitoka, nilijua wewe ndio utakuwa faraja yangu, lakini wewe unakuja kuniumiza zaidi. Kweli?
Sasa mimi kosa langu nini?
Kosa lako nini ulioni? Uoni kosa lako? Wewe mwanaume ni mjinga eh? Wewe ni mpumbavu. Unanichukulia mimi poa, si ndio? Unaniona mimi mjinga, si ndio? Unatembea vimalaya vyako unavileta hapa hadi ndani. Wewe mwanaume aina gani wewe?
Anifa malaya gani?
Sitaki kukusikiliza nakwambia. Sitaki unipigie simu, sitaki ujue chochote na usijue kama kukuwa kuna mwanamke anaitwa Anifa, mbwa wewe.
Wewe Anifa. Anifa. Huyu vipi huyu? Wewe.
Kwelile kwelile.
Kweli kweli.
Oh, kwelile kwelile.
Kweli kweli.
Mama Shu kwelile.
Kweli kweli.
Mama Shu, nakupongeza sana sana.
Ndio.
Umefanya jambo zuri kabisa la kumtoa mwanao kafara Shu.
Sawa.
Safi sana.
Sawa.
Sasa tunakwenda kwa Mama Hanifa. Zamu yako.
Hanifa tena? Basi haina shida. Maji ukishavulia nguo, shati uyaoge. Nimekubali kumtoa mwanangu Hanifa.
Ah, kwelile kwelile.
Kweli kweli.
Oh, kwelile kwelile.
Kweli kweli.
Kwelile kwelile.
Kweli kweli. Ndo kama hivyo nilivyokuambia Mambwende. Yaani hata sielewi nafanyaje.
Maskini, pole kwanza dadangu. Pole sana. Yaani pole kwa hilo tatizo ambalo linatakiwa likukute. Sasa mimi nina wazo. Wazo langu bwana, mimi nina upalanta unanisumbua kweli kweli, umesikia? Wazo langu ni kwamba kwa sababu mimi nina experience nao au wachawi. Mchawi ni kwamba mchawi hawezi kukitoa kafara kiumbe ambacho kimetokwa akili. Ndio maana ukichukua kuku kichaa, kuku iliyopepetuka petuka mayoya, huwezi kufanikiwa kwenye kafara yako. Umeelewa vizuri? Sasa mchawi hawezi kumchukua chizi. Umeelewa vizuri? Sasa mimi kwa ninavyokuangalia kwa three eyes, kwa macho matatu, sio simu sasa. Unaweza kujua macho matatu simu. Mimi hapa kwa macho yangu matatu, wewe una uwezo ukaocheza vizuri nafasi ya ulevi, yani ukaigiza kama mlevi. Sio, unaelewa vizuri? Yaani wewe ukicheza au ukiigiza kama mlevi vizuri, mama hakutoi kafara. Umeelewa vizuri? Hakutoi. Haki ya Mungu nakwambia. Na mimi nina experience nao. Labda nikwambie tu. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Sudi Sangali wa Gongo la Mboto. Yule Sudi Sangali wa Gongo la Mboto alitakiwa atoe kafara.
Yule bwana akawa chizi. Kumbe alilogezwa na mtu mwingine. Kwa kuingia kwenye uchizi, maskini ya Mungu, wakamtafuta hawajampata. Na ukiwa chizi, kivuli chako kimefukiwa. Kivuli kimefukiwa. Na mimi nakwambia ukiwa mlevi sasa, kivuli chako nao kinafukiwa. Mungu mmoja. Kwa hiyo hivyo ndivyo itavyokuwa. Do it. Mungu mmoja nakwambia utafanikiwa. Utafanikiwa dada yangu Hanifa, utafanikiwa. Mungu atakusaidia wewe.
Kwa hiyo una uhakika hichi tutakachofanya kitakuwa sahihi?
Tutachokofanya utachokofanya wewe. Asa mimi naingiaje humo?
Mambwende, mimi nahitaji tufanye kitu hichi wote. Yaani wote tuweke tu ulevi. Na sasa kufanya peke yangu wakati wazo umelitoa wewe.
Hanifa, yani nikusaidie mimi tena?
Wewe ndo mwalimu wangu. Na wewe ndo umetoa ili wazo. Kwa hiyo unatakiwa, mimi sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, sijui chochote kuhusu mambo ya ulevi. Kwa hiyo unatakiwa wewe ndio unisimamie kwamba ulevi unakuwa hivi, natakiwa kuwa hivi, maana sitaki hata kunywa hizo pombe, lakini nitafanyaje kwa sababu nataka maisha yangu yawe salama.
Hanifa, unataka mimi uvulana wangu uharibike? Hanifa, unataka uvulana mimi mwenzio sijui chimpumu, sijui chang'aa, sijui chilibeneke, wala sijui nani hii wanzuki, sijui. Aya, nkinywa pombe mimi ndo nitatafutwa na vijana wale, wa vijana wa nani wa usiku usiku wale. Wani nani mimi? We! Nitue dada Hanifa. Naomba unitue. Muvulana wangu bado naupenda. Mimi natakiwa niwe gentleman. Unataka niwe kijolo juu? Nataka niwe na nguvuze, unataka niwe niitwe nguvuze? Aka, nitue.
Hivi unajua mimi nimetoka huko kote kwa ajili ya msaada wako wewe. Na haya yote umenishauri wewe. Naanzaje kufanya peke yangu Mambwende? Nisimamie katika hili na kuomba. Wewe ndo msaada wangu Mambwende, na wewe ndo umeshatoa hili wazo. Naomba tusimame wote. Kuwa msaada wangu katika hili Mambwende.
Dada Hanifa, labda nikwambie tu. Mimi hapa nimekubali nafanya hivi au nitafanya hivyo ni kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Mimi nakupenda. Yaani mimi nataka wewe uwe mpenzi wangu, tuwe wapenzi, two eyes, umeelewa? Na nahakikisha kwenye hili sitokuangusha, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Mungu mmoja. Umeelewa?
Sawa, nashukuru kwa hili.
Okay, thank you. Na mimi na hivyo hivyo, thank you hivyo.
Hanifa.
We!
Hanifa, kwa nini umekuwa hivyo?
Haya ndo maisha nilochagua mimi. Mmekuwa mlevi mbwa, mbwa mlevi. Hayakuhusu. Pishi.
Hanifa.
We! Kelele. We! Nakuitia mwizi. Nakuitia mwizi hapa watu wote wakushangae. Usiniite.
Nyemo, unajua mimi nimekuita huku ili tuweze kuweka hili jambo letu liko sawa, kwa sababu tunaona kama vile jambo halijakaa sawa. Jambo la mwanao Hanifa kidogo sisi kama Wakurungwa hatuoni kama aliko sawa. Mwanao amekuwa ni mlevi mno, kila mara analala ovyo, anatembea ovyo, muda wote ananuka pombe. Sasa tumeona hafai kutolewa kafara kabisa. Sasa tunachowaza ni hiki, tunataka ile kijana wako na afanya kazi Arusha yule, kwa sababu katika hali ya kawaida tu nikuulize kitu kimoja, unaweza ukala nyama chafu wewe? Kuna siku si katika mambo yetu yote ushakulaga nyama ambayo haiko sawa. Sasa kwa nini leo wewe unataka kututolea ile binti ambaye amekuwa katika hali ile? Sisi hili hatukubaliani nalo kabisa. Nikwambie tu uwazi Nyemo, sisi tunataka yule kijana umwambie aje huku tumwandae kwa ajili ya kafara.
Mzee Mwiru, unaona umri wangu jinsi ulivyo, na unajua fika mi familia yangu, maisha yangu yanaendeshwa na kijana wangu aliyekuwa Arusha. Yeye ndo msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Kama juzi juzi hapa, unajua wewe mwenyewe niliumwa, yeye ndo alinitumia hela mimi ya kupata matibabu. Alafu leo hii Nimtoe mwanangu chumvi nyingi kafara. Ah, mzee Mwilu.
Labda tu mimi nimekuja kwa ajili nikupe huo ni msimamo.
Alafu kingine, mbele ya kikao tulishajadili kwamba kumtoa kafara ni Hanifa. Leo hii mnakuja kubadilika. Na mnajua fika na watoto wawili tu. Huyu mwingine ndo simuhesabu kama mtoto. Ina maana mimi nina mtoto huyu mmoja, alafu huyo huyo nimtoe kafara. Kweli inakuingia akilini mzee wangu?
Ni wajibu, lazima ufanye hivyo. Hakuna namna ya kupinga. Unataka usitake, liko hivyo hivyo. Sawa. Sasa sikiza nikwambie Nyemo. Zingatia sana hili nililokuambia, ni muhimu sana kabisa.
Sawa, haina budi kukubali.
Basi sawa, mimi nikuache.
Kwanza mama, mimi nimefurahi sana mama yangu kuja kukuona mama, sababu ya usiku wa jana wakati natoka zangu kazini mihangaikoni mwangu nimelala nikakuota. Mwanangu njoo, mwanangu ziwa sijui chuchu inaniwasha, sijui njoo unyonye mwanangu. Ngasema watu nakuja mama kuja kunyonya. Nimerudi, come back home.
Karibu sana mwanangu. Nimefurahi sana kukuona. Alafu cheki mwanangu ulivyonenepa. Shavu dodo. Hebu mwanangu sikie sikio usije ukakonda babangu.
Kabisa mama.
Karibu sana.
Ah, braza chumvi nyingi. Kakaangu mimi chumvi nyingi. Kaombi mkubwa. Shikamoo bi mkubwa. Umeona umepata zawadi tena, mimi unaniona takataka. Oh, shasha na chumvi. Sifa zako nyingi unajipalilia moto mwenyewe. Jehanamu. Unatafuta kifo. Kifo. Alafu kachumvi. Sifa nyingine za kijinga.
Hanifa, wewe ni dada yangu mimi, si ndio? Umeanza lini kuwa hivyo wewe? Umeanza lini wewe mpaka kuwa hivyo jamani? Hadi mshati wa baba umeuvaa wewe.
Usijipalilie moto mwenyewe. Alafu sasa tinga tinga limeputa gari dogo. Kazi ipo. Unajua nini? Kachumvi. Ah, pombe tamu. Pombe. Pombe tamu.
Inakuwaje mama mtu mpaka anakunywa pombe kiasi kama kile? Jamani, amevaa vitu gani yule? Ana traki ndani, ana kijola sijui, ana mshati kama chizi.
Bora ulivyokuja mwanangu, umejionea mwenyewe. Mpaka kufikia stage ile ni stress za mapenzi. Mapenzi yamemchanganya. Dada yako Hanifa analala ubanda, anaamkia ubanda. Nimeongea mwanangu mpaka kichwa kimeniuma. Ni bora umekuja baba yangu, tusaidiane kumnyoosha Hanifa arudi katika hali yake ya kawaida.
Oh, dada, mimi sio chizi.